Yes, bwana mtazamaji wa Supa TV, tunakuambia sisi tunakusogezea Yanga yako, na hapa tumo ndani ya meli tunaelekea moja kwa moja Ukerewe, lakini humu humu ndani pia tumepata mashabiki wa Young Africans ambao kupitia Supa TV wanataka wazungumze na Yanga yao, wanataka wazungumze mambo mengi kuhusiana na Yanga yao. Mimi Juma maarufu Super Sub Striker ndani ya meli humu tukiwa tunaelekea Ukerewe kwenda kusikia mashabiki wao wana nini, lakini kabla hatujafika humu humu ndani tumepata wasaa kuzungumza na mashabiki, tutapiga nao stori mbili tatu huku wakati tunaendelea na safari. Hapa tunatoka jiji la Mwanza, unavyoona hivi chombo inatembea kweli kweli. Dadangu, mambo mzima?
Poa. Kama kawa.
Wanakufahamu kwa majina gani?
Elizabeth.
Elizabeth nani?
Michael.
Pengine Elizabeth, Ukerewe unaenda kufanyaje? Yaani ndio nyumbani. Tuitizame kamera.
Kwamba
Ukerewe ni nyumbani?
hapana.
Ndio.
Ukerewe sio nyumbani ila naenda kikazi. Naweza kusema ni nyumbani pia lakini.
Sawa. Ndio. Dada Eliza, unaizungumziaje Young Africans kwa ushindi unaogopa? Kwa sababu hapa nje kuna kibaridi, lakini wana Simba wote waga wanaingia ndani wanaogopa baridi, wana Yanga wanaamini kabisa kwamba wanaenda nusu finali.
Yaani unachokisema ni zaidi ya moyo wangu.
Ndio.
Yanga naiamini sana, ndio maana naweza kuwa popote pale najiamini pia.
Ndio. Unaizungumziaje Yanga yako?
I say kuhusu Yanga kwa sasa sina hofu wala mashaka kuhusiana na timu yangu.
Ndio. Kipi kinafanya ujiamini kusema hivi?
Kinachofanya nijiamini ni hali halisi ninavyoiona. Namheshimu sana Nabi, namwamini kwenye mbinu zake. Umeona wachezaji wako vizuri, sina mashaka na timu yangu, ndio maana naninepa tu.
Kwa hiyo unaamini Rivers anakuja kula bao ngapi hapo?
Nikimpunguzia sana kwa kumkadiria 5.
Hapo umempunguzia.
Nimempunguzia. Lakini pia nikimpa heshima anaweza kala 3 hivi.
Wewe unaitaka umpe heshima, unataka umlipizie kisasi?
Sio kisasi kwa sababu hata nyumbani kule nimeshamvunjia heshima tayari. Kwa hiyo hapa nakuja kumbless ili kusudi asionekane mbaya zaidi.
Kipi kinafanya ujiamini? Wapi wakina nani ambao unataka wakawape adhabu Rivers United?
Wale ambao wanaona ni level yao kuwapa adhabu, lakini sisi tunaona wale ni watoto wadogo tu.
Wale watoto wadogo jamani.
Yaani kama kawaida. Kwa kikosi cha Yanga sasa hivi tunapita tu.
Kwa hiyo unaiona tu nusu finali.
Sio naiona, yani ipo karibu yangu na inanukia. Yaani kama ni chakula nimeshaivisha tayari tu nakaribia kuweka mezani.
Bwana, unajiamini sana.
Yeah.
Pongezi gani unatuma kwa Profesa Nasreddine Nabi kwa hichi ambacho anawapa wananchi? Ni muda mrefu sasa mliomba mfike hatua kama hizi.
Ni kweli nashukuru sana kupata mtu kama yule. Yaani namthamini zaidi anavyojua yeye, kwa sababu nikiangalia ile Yanga ya zamani na hii ya sasa aliyopo Nabi, namheshimu sana yule jamaa. Mimi namuombea tu Mungu azidi kuwa na mafanikio zaidi ili timu yetu izidi kumwemweneka, mashabiki tuzidi kufurahia. Wanatupa wali pilau kila siku, yani mpaka tunamisi dagaa.
Kwa hiyo sasa hivi una misidaga kwa Yanga hii.
Namisi dagaa. Lakini sitaki nivunje heshima ya Nabi. Niendelee tu kula pilau anayotupikia.
Pongezi gani unawapa wachezaji?
Pongezi nawapa wachezaji wote walioko Yanga Afrika kwa sasa hivi, kwa sababu ni watu ambao wanajituma sasa hivi, wanaifanyia Yanga kama kikosi cha nyumbani kwao, japokuwa kuna wengine wametoka nchi jirani, umeona. Lakini mimi nafurahi wanajituma sana. Nafurahi sana kwa jinsi wanavyojituma, na pia ninachoamini kuwa wakiendelea hivyo, I say tutajikuta mashabiki wa hapa Tanzania wa Yanga tunaanza kuwaza vitu vingine vya mbali mbali, kama vile tunaenda Brazil vile.
Ndio.
Yeah.
Ndio mnatakiwa mviwaze.
Yeah, tunaviwaza hivyo.
Salamu gani ama pongezi gani pia unawaambia mashabiki wa Young Africans kupitia Supa TV?
Wasiwe na hofu na mashaka kuhusiana na timu yao. Cha msingi tu wanapokuwa wanaona matokeo hayaendi sawa, wazidi kumwomba Mungu. Yani mimi nachowapongeza waendelee kuwa na ule ule moyo wa kuishabikia timu yao. Huo ndo uzalendo.
Mimi nikushukuru sana bwana.
Asante sana.
Bwana, wana Yanga wao waendelee kushabikia timu yao, na huo ndio uzalendo. Wanapokuwa wanaona mapungufu sehemu, basi wajue ni kipindi cha muda tu, lakini likikaa sawa mambo yatakuwa sawa.